Mwaka 5 niko natumika hii kutukushona viatu. Situmainie mutu wa Bulaya, situmainie mutu wa kukongo. Hapa hapa tu hii mwaka 5 muchaka humu na njo niko nafanya hii kazi yangu. Njo naweza patia vijana ya leo shauri, badi kazi kukazi ya mikono na Mungu atawasaidia. Kukazi ya mikono kuna kwa vitu yote, maendeleo yote kwa mkazi ya mikono. Kwanja hakuna kazi mzuri kushindia kazi ya mikono.
Mbo kukitu kenye mimi naweza sema juu ya bajene, batoshe mikono mu mifuko, batumike, basifike kulengo ya kusema wewe unaweza penda mtu fulani njoo akutumikie ukule vyenye haukuchokea.
Ndio. Wakutokea.
Tosha mikono mfuko utumike sa vile jeune. Na sie ba mama tuko natumika. Sa hivi sie ba bwana wetu balishaka kufa, me sie njo tunakulisha batoto tano. Unakulisha batoto tano, wewe unabasomesha juu ya nini? Hawezi penda mazarau, zaraulike leo na kesho, uko nalomba mtu leo anakupa kesho anakuima. Ale position yangu ni gani? Ni kutosha mu mikono mfuko, mimi natumika juu avenir ya batoto wangu kesho ikwe ya mzuri.
Kwanza yenye mie nilifaaka juu nikuwe gisi niko hapa, nilipenda kwanza nijue, sikupenda kuzarau. Unakutana wengine sana sana banazarau kazi na njo yenye natuma ti mpaka wanafikia kwa hatua ya kuanza fanya wenye havieleweki juu ya kuzarau. Me mtu azarawake kazi, unaonaka kwanza hii unapima, unaona hii inaweza kanisaidia ama haiwezi nisaidia. So mie nilianza kwanza kupenda kwanza, nikasema acha nifanye kwanza hii nione somewhere inaweza nisaidia pale mbele. Si mpaka gisi mnafikia kwa hii hatua, nilianza kwanza vipenda, mimi najisikia kwanza viko mumie kwanza sana sana. So na mimi nilikuwa naionaka, mimi naona sasa vile haiwezi nisaidia.
Aya, nini ndio likutuma uanze tumika hii kazi?
Kujua maisha hii.
Uko na miaka ngapi kwanza?
16.
Miaka 16. Hii kazi unaitumika kwa kupenda ama unaitumika tu juu tu maisha ndio inapenda uitumike?
Tu ni maisha njo tu nipate tu cha kuvala.
Upate cha kuvala na cha kukula. Sasa unaambia nini bagra yako ama bandugu yako bajene benye abapendake tumika, wanapenda waanze piga tu madedwa ama baanze itaka tu kuma telefone anza waona bote kuma wifi. Na ukisikia bibi biko naongelea ni grangu nitumie, grangu nitumie. Watu
Kazi ya ubuzi ni ya mbaya sana.
kazi ya wizi nyamba bongo ndugu yangu. Omoshi tembezee matuska yako
Na mimi najua napatia pale.
napatia pale.
Kazi haziko hapa hivi, lakini kucréer tu makazi wa kupatikana na ni poa kujifunza makazi ya mikono nao ni bien. Sasa ule mie hapa hivi ni kwangu tayari na jifanzi yangu.
Naweza shauria mwenzangu mwanamke asiende nategemea mfuko wa mwanaume juu hatumikaki ya kwanza ile. Juu inakionekana generation yetu wanamke wampenda pesa, banamuke wampenda pesa ya bajoko inatoka.
Oui.
Banshindwa tafutisha kazi yabo ya jasho yabo. Parce que na mimi niko mwanamke, siwezi tegemea pesa ya mwanaume mwingine.
Bonjour encore na jambo zangu tena zibafikie nyie batazamaji ya City Cobra. Leo tena ni ile ile ideologie City Cobra mkipindi yake ya sisi kwa sisi tuko naongea na tuko na ile ile tu topic ya juu ya nini vijana ya Kyaka hawapendi tumika, wanapenda tegemea malare za Bulaya na sasa zile malare zinakosekana, wanaanza kuwa naiba, wanaanza kuwa na kaba, wanaanza kuwa napiga wenzao makachi usiku, mwingine anaenda debrouiller malare yake, masho yake, majasho yake, maforce yake, na wewe unabaki yako pale unapenda uvale na unajua wanatafuta pesa ya kuvala, unakia unatia mwenzako kachi. Alors tuko nasikia bandugu zetu na tuko napata mashauri kupitia bandugu wetu hapa hapa. Alors wewe Mungu unanifuata à travers le monde, mwenye unajua via Kyaka, njo topic ya leo tuko naongelea. Ndakuomba tena uendelee tu kushare, uendelee tena kusubscribe, uendelee kuambia mwenzako naye alike, na tuendeleshe kupata vitu vya bien hapa kwetu City Cobra TV. Ndakuambia tena ndugu yangu usitoke, ndakuambia ndugu yangu usijideconnecte. Na hapa kwenye niko haiko njua mara kwanza mnaniona hapa, niko kumaka pads. Bamingi wanasabe kumaka pads, na niko hapa ngambo ya washing bay. Hii washing bay inafanya inagawia hapa trop Kyaka, depuis niko Kyaka hii washing bay na kuwaka na wanatumikaka ni ba jeune tu, saba ba jeune bengine benye hawapendake tumika. Alors niko nasikia bandugu yetu ma conseil ze batatupatia kwa asubuhi ya leo. Jambo grand.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita tena
Kwa majina wananiita Hassan au niite Elise.
le grand ya le grand Elis. Haiko njia kwanza tunazungumza na wewe, na leo tena tulipenda tuzungumze na nyinyi juu hapa Kyaka shaharibika. Kyaka shakuwa vitu mwa hivi sipendi comprendre.
Mbona kwa mtani ba jeune abapendi travailler, ba jeune batro banabakiaka kupalin, banakuwa na matelefone, banakuwa napenda bavale bien, mais biko na batu mabulaya au ndio wanabatumia malari, meko wengine ba moya zikishindikana baanza penda bafanishi nini, tumikisha force. Ndio force yenye bien, mais usitumikishe mkadra fo. Alors nina kuona wewe uko nachapa kazi, upende angalia vimwa vimwa hivi, mais unasema utachapa kazi. Mimi nilikuwa napenda na wewe utoe neno yako, mashauri yako kwa ndugu wetu wenye biko natufuata saa hii.
Mimi kwa ngamba nilikuwa nataka sema kuhusu ba jeunes au kusema kama kazi haipo, kazi ni ya mengi sana.
Ndio.
Juu wanasema usitegemee mtu, tegemea yenyewe unatafuta kidogo, ile yenyewe unapata kidogo, basi na Mungu akusaidia pole pole tu, na Mungu anasaidia ile kidogo unapata basi. Ulete useme ubakia kunyumba maquartier, seme uende iba tena kisha bakukamate. Unaona naita mashida sana.
Sasa jua nini wewe na wao kupendako kwesa wale wengine wanaume ubakie na wewe kupale utegemee wewe tu ndio mwenye uko special kushinda wengine.
Basi unaona shida nyingine, unaweza ambia jeune mwenzako, unaweza kutana maquartier, unamwambia kwa tutumike kazi iko hapa, unaona anaanza kuambia hii makazi hii ya kusukula ya magari mamoto, sema hii siwezi tumika, hii ni kazi mwa haina mafaa. Orike si kama si ba responsable saa hii tushakuwa na wabibi hapa saa hii, tushatwaia kama hapa tunatafuta ile kidogo, au sasa tunatafuta ya mingi, tunatafuta ile kidogo yenyewe Mungu atusaidia, tunakulisha na wabibi yetu ya vile na maisha yanaendelea. Ulete kubakia kwa maquartier nguzunguka zunguluka hiyo mzima kuiba, hapana, haina mafaa, haina mafaa kabisa.
Ndio.
Kazi natokana na gizo, kama una kipaji useme talent, kama una talent ile kidogo yenyewe unajua unaweza create kazi yako peke. Ulete kusema utegemee mtu wa nje ya bado tuseme par exemple sa Bulaya, use utegemea mtu wa nje, hapana. Kama ile kidogo unaweza create kazi yako peke unafanya, ule kutegemea mtu.
Yeah. Merci, unasikia shauri ya grand anasema hapana kutegemea mtu na usichagule kazi parce que mfrançais wanasemaka y a pas de sot métier. Alors grand utatupitisha mka ku secret moja hivi. Sasa vile par exemple jogo inafika mpaka ya Kongo na ya Rwanda inataga ile maini za kwa ya nani?
Jogo kama nataka
Mpaka ya Kongo na ya Rwanda.
yele inakuwa ya Kongo, itakuwa ya Rwanda, itawezekana, haiwezekana.
Ndio. Merci, ndio unasikia nyie peke jogo kitaga mu frontiere ya Kongo na ya Rwanda ile itakuwa ya Kongo. Alors ndugu yangu, sijui kama unaweza penda tena usalimie wa ndugu wako kusikia sai mbele tuachane tena tuende kwa mwingine.
Mimi nawasalimia bine bote City Cobra wasai kama tufata na Bajabless na wasalimu kabisa.
Grand, nikiwazo ushasikia vitu tuko nazungumzia, tunatoka kuongea na grand hapa. Tuko naongelea kuhusu bajeni ba bapendi bulone, bajeni bashajifa ba prêtre na ana lar. Anavalaka bien ndio na wewe peko unaona una panike mais kumbe butu zenye wewe ulitumikia ndio yeye anakana anakache yeye anavala kesho. Alors unaweza penda utoe conseil ku bale ba jeune.
Majina yangu ni Pacifique Gideon. Kubari watu wenye viko namuna vile kusemesha kweli, sie wote tunatafutaka hali ya kusema tuishi sie wote. Sasa wenye wanapenda sie tutumike au wakure ku namna ya ukaribu ama wanaiba wanatuiba. Ewane bari bajene bavile mene nilikuwa nasema sa bari baache tabia sa zile. Juu hapo tuko na sukura moto ni kitu ya kuzaraulika sana, watu wanaona ni ya kuzaraulika, lakini njoo unatosha mkate na kila yeyote anaona akakuona wewe unatembea na waza unatoshaka pesa wapi, lakini ni hapa. So bajene bavile bajikaze, batafute kazi zenye banaweza kuwa anatumika. Hata kazi yoyote unaona pesa haikwake na harufu. Sasa hiyo ukakamata pesa unatosha mumufuko unaenda uza kitu fulani, haitakuwa na harufu. Wanasema hizi ni pesa za mchimbura wese ama hizi ni pesa za kanabe ama ni pesa za nani. Ewane, pesa yoyote yenye unatumika na ni yako, yote ni pesa. So mimi bajikazia bajitahidi batumike pesa zao kwao, basi kule za wengine kwa bure. Ile ndio kitu yenye mimi napenda kila jeune atumike saa hii.
Sa mkubwa wangu Pacific. Ndio kuna mwingine mwanaweza penda naye atumike. Na alisoma na akaenda hata kule kufini chache kule Sweswe.
Ndio.
Akasoma mekanika, akasoma nini vya masalo, akasoma nini, lakini Apate fasi ya kutumika. Unawashauria na bali nao nini?
So bamingi unaona siku zenye tuko amo hizi, bamingi unakutanisha au wanapendaka kama alisoma, anapenda pate kazi ya kupatana na masomo yenye alisoma, lakini kazi yoyote ni kazi, kizuri ikuingizie.
Ndio.
Ile ndio kitu yenyewe kila mtu anapasha jua. Hata utumike kazi ya namna gani ya kuzaraurika namna gani, ilifo ikuingizie.
Yeah.
Ile ndio kitu yenyewe mimi napenda kila mtu ajue.
Na basheri na badada yetu nao yuko na comprendre kinao wanapenda via ya fasi mwana chama makeup makucha zinakuwa za karashika za karaba hata tumika anapenda sasa masware anapata tu mtu kusimu wapo na comprendre anakuambia iko na boutique haizi omba. Na badada yetu nao wanawaambia nini?
So kuhusu wale wa sheria au kusemesha kweli, Mungu aliwaumbaka na nguvu yao ya kianamuke. Kuko kazi zenye tunaweza tumika sawa wanaume zenye wa sheria hawawezi tumika. So bali wa sheria au wanapasha jua wakati anatia makucha, anajua alitia makucha ya pesa ngapi, anatumikia ngapi kusiku.
Ndio.
Hapana vya kuenda kujua ngu niko na sheria wangu ama mwanaume wangu ama wenye boyfriend wangu mwenye atanipatia. Ile haiko kusema ngutakuwa huko mwenye iko full.
Yeah.
Unapasha tumika zako zenye unajua mimi naingiza ngapi kusema nitumikishe hizi.
Ni kweli.
Unaenda mbara unaomba chupa 5 au utumike hata hauna hata wallet yako hata chupa 2, unaomba chupa 5. Ile ni hesabu yenye haiko amo. So ilifo ate ikuwe msheri atumike naye ajue ninaingiza ngapi. Na sio wanaume tunapendaka sheri mwenyewe anaweza kuambia pia nikuuzie katu. Akakuuzia na unasikia huko na nguvu za kumuuzia.
Ndio.
Lakini kama napenda kukukura tu bwana, basheri nao bajikaze, bakuwe nafanya kazi, bafanye kazi yoyote yenye wanaweza. Na kazi za basheri ziko.
Ndio.
Haiko vya kusema utashinda kujipakara makucha, ukajipakara makucha uweze enda irimie 5,000 mu national. Ile ndio kitu mimi najua. Sasa unaweza jipakara makucha uende irimie 5,000 mu national? Hakuna. So bajikaze bajue kazi ni kazi sawa ya kunani siku za mingi sie sawa garso tunatumika kazi tunapumzika siku ya dimanche zu njo siku yenyewe na sie tuoneshe zenye tulitosha mkazi tukure kwa zile. Sasa kama esku natumika au tumike dimanche inafika utachunga paka mtu akupatie. Ile ni kitu ya kuleta haya sana. Kila msheri naye azijue akuwe na kuwa na akaunti yake yenye anaweza kuwa na tia yako zake za kidogo, siku ya weekend tu enjoy sie wote fasi moja.
Yeah.
Ile ndio yenye mimi napenda niambie kuhusu basheri bare.
Ndio. Merci, mnasikia nyie peke conseil kutoka kwa Grand Pacifique. Sasa Grand Pacifique tukitoka mwili pale nitaka kuuliza kwa niko na question. Jogoo inataga mpaka ya Kongo na Rwanda, ile lia itakuwa ya nani? Ya Kongo ama ya Rwanda?
Orke jogoo ikitaga mu mpaka ya Kongo na Rwanda, ile jogoo itakuwa inatoka mu nchi gani? Ikakuwa inatoka mu Rwanda, inataga mpaka ya Kongo na Rwanda, maana yake itakuwa inatagia Kongo. Juu inatoka inaenda mu mpaka ya Kongo na Rwanda. Lakini kama inatoka nayo Kongo inakuya taga mu mpaka ya Rwanda na Kongo, maana yake itakuwa riai ya Kongo ya Rwanda.
Ya Rwanda.
So jogoo ikatoka mu Rwanda inaenda taga mpaka ya Kongo na Rwanda, itakuwa riai ya Kongo.
Ndio.
Ile mimi naelewa mzuri.
Ya, c'est le Grand Pacifique lia ya jogoo yenye iko katikati ya bale deux pays bon nia ile pays kwenye yenye iko naendea. Ndio mnashukuru, sijui kama Grand Pacifique unaweza kuwa na bandugu wa kusalimia wenye liko dunia mzima.
Bwana, bandugu wiko kabisa. Sana sana tuko na bandugu yetu hawa wenyewe wanatuchezea mpira hapa mchaka tu Bukere, biko ba Chaka tu FC. Mimi naweza basalimia wale wote bwana, bajikaze kabisa, baendeleze Chaka. Kuanzia zamani mimi nilifikaka humu zamani 2002 mpaka sasa hii niko hapa. So bale wote wenyewe wanakuya, hata nilikuwa niko mtoto, wote mimi nabajua, mimi nabasalimia, bajikaze, baendeleshe tu. Hata kama wanacheza mpira mu nchi ya Uganda, wiko napeleka nchi yetu ya Kongo, banaitia hai yuru sana.
Ndio.
Bajikaze wafanye vile wote, mimi nabasalimia na wenyewe biko madanse, biko wa mingi, mimi nasalimia nani kuko huyu Eric kama anamuitaka nani?
Wewe. Soja boy, yeah.
Soja Boy, Soja Soulja Boy mimi namsalimia sana, endeleshe kazi yake kabisa, ile ni ya mzuri.
Ndio.
Na wengine biko ba mingi sana, mimi nawasalimia pale, ni sawa kabisa.
Yeah. Nianzie ku gauche ku droite.
Ni wewe tunaanza njia kwa brother.
Sawa, mimi naanza ku droite, kisha nasema ku droite na droite yangu ni wewe. Jambo grand.
Jambo jambo bro.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi ndio Samso.
Ya le grand Samson na wewe grand.
Wananiita Ismail.
Ah, le grand Ismail kwa sababu kwa Muislamu. Ndio, na wewe grand na uko Muislamu. Ah, Samson jina ba ya bandugu wetu wa Kristo. Tuko naongelea topic kuhusu ba jeune hapa kwetu kuchaka mwape kama nasikia masolo na malalamiko nisha kuwa ba masta biko na wana fa vitu ya bina maana baiko tu ba masta na basheri, mais ukiangalia pia ni maage zetu ba jeune. Alors na tuko naangalia kwa kamera nani ba jeune benzetu hawapendi tumika, hawapendi débrouiller, hawapendi hata fanya ma formation mwa hivi tu sa vile ma film charge za kusuka ba nini, mais banapenda bako napendeza, bako na fabi mwa machiri, kisha unakia kukutana nyuma malibaniwa ni bamwizi, nyuma malibaniwa na babwana ya watu mwa hivi. Alors nilikuwa napenda tu ndugu yangu tushauriane.
Oh, ba bro kule nje, wadada, wasisti wote. Na wasalimu kwanja. Na kakosee kidogo kenye nataka wapatia ni kusema hivi. Tunapasha jitahidi. Tunakuwa tunapenda tufanye kazi ya mikono ya kusaidiana tu, hapana kujiingiza ingiza sana vitu vyenye haviko vya maana. Sawa bro wangu wa mingi humu baniga wa mingi wanapenda mambo ya kuchilu. Mbele ya mambo ya kuchili napenda nini lare. Ifole tuko najitahidi kwanja. Tunapata kwanza kalare then tunaingia zile maboro ya kuchilu, hapana ungeingia maboro ya mabaya saa kuiba kitu cha mtu, vitu saa vya vile. Sawa bro mingi wananiambiaka tutafute bashuga mami vitu gani? Hapana. Hapana bashuga mami, jo jitafutie. Vile mashuga mami hapana, bashiri basezi yetu biko vile vya mashuga mami hapana kabisa. Ya. Sasa ni ile bro.
Yeah, merci. Unasikia hii ilikuwa ni ndugu Samson, tusikie na grand ilikuwa Ismail.
Ismail. Mie sina vya kusema vya mingi. Huyu ashasema vya mingi sana. Unaona hapa tuko na FCA inatusaidia hapa masomo, hatulipe pesa za mingi sana. Twaro sita tu na nusu. Ile tunaweza jitoa tunapata. Vitu saa vile. So tusibakie huku ase tuna chill, tunafanya nini, ni kupigania future yetu. So tunaenda kwa masomo tunapigania future vitu saa vile. Hapana kuya huku na chill vitu saa vile. Unaona mwisho wa siku ushatia mimba mtoto wa mtu basi unakutana basi ndio vile tu.
Yeah.
Basi sina vya mingi ya kusema tu vile.
Sawa. Ni danger, mnasikia ba conseil kutoka kwa grand. Grand Samson anakuambia surtout chez ba maza shaka na system ya ba sugar mami. Ndio, haiko bien, haiko faux. Pardon, haiko faux. Mais jua ule mera ya kutafuta nini kuwe soit mabokono soit anakuwa monde mwa vya system ya misi kuna ganda to na bakutoa kafara bila kuona. Tu débrouiller la ma technique ya bien, tu débrouiller la as jeune, tuko na force ya kufanya kila kitu. Na napenda ba jeune ndio banawazaka rapide. Hii inaweza ponyoka ana débrouiller kwingine, hii inaweza kata na débrouiller pengine. Tukue babiotika hizo nasema Mswahili. Alors ndugu yangu, mbele tuachane, nilikuwa tuna kesho nitauliza ndugu yangu. Kuku ina jogo inataga mu frontiere ya Uganda na Burundi. Ile lia itakuwa ya Burundi, itakuwa ya Uganda.
Kuku ya wapi?
Jogo inataga mu frontiere, mu mpaka, mu border ya Uganda na Congo, itakuwa ile lia itakuwa ya Congo ama ya Uganda.
Acha nione.
Kumpaka vraiment katikati, maana hapa hii mgulu yangu ni Congo, hii mgulu yangu nyingine Uganda ama Rwanda ama Burundi, mapitu ya pembeni.
Ko Rwanda. Vile.
Sasa inatagia hapa katikati, maana katikati ile liai itakuwa ya Congo ama ya Uganda.
Sasa nazo ile kuku kama taishare, ile yai kama taishare si.
Ateshare wanadivize banikalanga tu banishare uongo. Yani selowe easy.
Vile.
Sasa vile na mimi nitakuuliza ile ile tu question ushesikia.
Nishaisikia kabisa.
Liai ya no jogo inatagia mu frontiere pale ya Uganda na Congo, ile lia itakuwa ya Congo ya Rwanda.
Ile yai batagawana tu isagizwa anasema ndio vile tu.
Anasema tutagawana. Alors bagrangu mnaweza penda na nyie kama mnaweza kuona bandugu wa kusalimia, kama mnaweza kuona marafiki bibi kwa tufuata sai dunia mzima. Ni wakati wa kusalimia.
Hapa hivi niko na rafiki yangu mwenye yuko Australia, Isaac. So mimi namtumia akiona, mimi namtumia sana kabisa, mimi namsalimia sana.
Yeah. Yeye tu.
Kama rafiki yangu.
Niko na marafiki wa mingi, lakini ni wa mingi, lakini ule tu nyuma mimi naweza sema kwa juu tuko marafiki sana.
Yeah. Merci. Salamu za ndugu yangu Ismail kufikia wewe Isaac. Isaac kwenye huko Mapoto. Poto déjà uko ndani ya Bulaya kuna respire hewa yenye kwa ya huko. Na wewe ndugu yangu sijui kama kuna kusalimia.
Iko kabisa.
Yeah.
Mimi nasalimia kwanza wa bro wangu wote hapa, baniga wote hapa Kubukere, Sweswe wapi, na basalimu kabisa. Na bro wangu Israel America. Salamu bro, na mami USA, miss you mami, jambo hai. Yap.
Ya, merci, mimi nashukuru bandugu yangu kwa wakati wenu. Ewa ninawatakia siku njema kabisa. Tuzidi tena tuonane. Ya pas de sot métier na pesa kwake na harufu. Na kwa hii tu wakati niko na le grand ingénieur, sitaongea trop, mais je lui laisse aussi le temps ya kujiprésenter na tuambie par rapport na topic ya leo. Jambo grand.
Jambo ndugu.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wanaita Frère Chansar.
Frère Chansar.
Ndio.
Mvi unafanya kazi gani? Jumla nakuona vraiment uko bien, uko habillé musura ya kazi.
Bo, mimi nafanya bitu ya construction, mimi najenga manyumba. Bo, mimi napiga plafond, mimi nafanya vitu mingi sana, mimi nafanya rangi, vitu ya mingi sana vraiment. Njo kazi yangu ile.
Merci na tunafurahi vraiment parce que kwa jeune sa vile shie na leo tuko naongelea kuhusu wa vijana wenye hawapendi tumika, hawapendi fanya kazi ngambo zote mbili, kwa fille na kwa garçon, wanategemea via facilité, wanategemea ma numéro ya ma chiffre, wanategemea wengine wanaanza kuwa naiba, wengine wa chéri wanaanza kuwa nafanya ma prostitution, bana bajona wao wanaanza vina kwa facile, baenda kwa ba sugar mami. Alors conseil gani unaweza patia kwa wale ba jeune benzetu?
Bo, conseil yangu ya kwanza kwa jeune yetu. Bo, ba jeune mingi sana banajikutana mu ambiance, bamingi wanakosa kazi ya kufanya na bamingi biko na ma opportunité biko na nguvu ya kufanya makazi mais bana négliger. Bo, conseil yangu kwa wale ba jeune bana négliger, bo ndeza sema bo kuparti yangu mie kuko ba jeune wenye niko na ita kwanza kwangu juu ya kuwafundisha kazi hii kazi yangu ya mikono. Ba mingi sana niko na baita juu ya hii kazi yangu ya construction, nishapata ba jeune fulani basha itika, tushaanza na nishaanza ba former. Mais bengine niko na baita banakatala, banaonesha ke non, habatatumika. Bengine wanakuwa biko bizarre, wanapenda bangi, pombe. Ndio unakutana generation iko nakufa. Asa conseil yangu ni nini? Unajua mtu akishajitia mu Mungu, jeune akishajitia mu Mungu, hakuna kitu kinashindikanaka. Ya kwanza maki ya kwanza jeune il faut kuwe mu Mungu.
Ndio.
Parce que kusoma même Ecclésiaste, Bible kwa sema il faut make jeune il faut na profiter mu jeunesse yake. Jua yafika siku ziko za mbaya sana. Zile siku zitafika za mbaya sana ni siku za buzee yake. Ndio siku yatalia sana na kusema se kumbe nilipoteza time yangu. Ningewaka nitumike mu jeune yangu kama leo siko hivi. Anaanza laumu watu. Unafika mwasha kwanza tukana. Asa ba jeune sa bale conseil yangu ni kuambia babashikaze bakie kwanza batafute Mungu kwa kweli na kwa haki, ile ni ya kwanza. Bamombe Mungu sana juu bila Mungu shi wote hatuko. Tena mwa hivi tuko tunapitia mkampi. Inaomba tumtafute kwanza Mungu shi sa ba jeune. Conseil yangu ya pili kwa ba jeune, ba jeune fille surtout. Ba jeune fille yetu nakia kutana bana bamingi wanakuwa bambaraga. Banaingia manganda. Mbo bamingi bapendi kuwa bambaraga, me banakosa njo moyen. Banda kwa bambaraga jo kosa moyen. Asa ile kosa moyen mu bambaraga nayo inatutesa sana shiba kakabo. Toa utana wanapatia haya sana mu makartier. Bo, conseil yangu wale bafie ni nini? Conseil yangu bajikaze batulie kunyumba. Unajua mtu akitulia kunyumba haiwezi kosa bwana wa kumuoa.
Haizi kosa mtu wa heshima ukia mtafuta. Surtout bafie wengine wakia kutana makwe. Bafie ma 12 ans, 13 ans.
Ndio.
Ya. Sasa wale bafie na bahitaji sana nabo nao bazogele Mungu pia. Bo, mie kubali watu wanakosa makazi na bashafanya maformation.
Ndio.
Ndio bashauri tu batulie. Kila kitu kinakuwa na wakati yake.
Ndio.
Wakati ya kupata kazi itakuwa vile vile, wakati ya kusoma ilikuwa. Maana batulie, wakati ya kazi itapatikana tu.
Ndio.
Ya Mungu mwenye aliwapatia ile masomo na yule Mungu atawapatia ile kazi.
Ndio.
Atabanyanganye.
Yeah. Merci, anasema nyie mko toujours posé na msichoke kwenda na gonga kwa milango parce que wakati ni wakati. Alors grand, mtauliza ingine question tutoke kwa musije. Sasa vile lia jogo inataka ku frontière ya Kongo na ya Rwanda. Ile lia itakuwa ya Kongo ama ya Rwanda?
Bo, jogo haitagaki.
Merci, merci ndio réponse exacte kwa ile question. Alors nilikuwa napenda usalimie bandugu wanaweza kupenda watusikie sasa hii.
Ndio. Bo, bandugu wewe unanifuata, mimi nabasalimia nyinyi wote kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Malgré que tu tunabose makazi na aiseme njoo aseme tusitafute Mungu. Mimi hapa niko natumika hii kazi na ndugu yangu, na haiacha sasa nisitafute Mungu.
Ndio.
Na hii kazi sikosaki juu natia Mungu mbele. Unayoketia Mungu mbele maisha ndugu yangu, hakuna kinapashwa kosa. Ya, ndio maana tutafute Mungu shie bote na tumupende sana. Hakika unaona sisi wenzetu tulikuwa nakufa hapa ndugu yangu. Wenzetu wanakufa sama nyama. Haikuwa sisi tulikuwa wazuri kuwashinda. Meshi wote tulikuwa sawa sawa, wameangalia biko nakufa. Ndugu yangu tulia, uombe Mungu, heshimia bazazi, heshimia kila mtu unakutana munjia, na kupitia ile heshima yako Mungu atakunyang'anya mparti zote. Njoo ile napasha mbele ndugu yangu mwalimu mchana leo. Mungu awabariki.
Merci, tunasikia shauri kutoka kwa ndugu yetu Shansa. Nashukuru na Sheikh kutupatia wakati na kuzungumza na wenzetu. Vraiment na wewe tena Mungu akubariki kabisa. Merci vraiment. Courage tena na journée kwa bia tunakutakia.
Mbo mie jina yangu Solange, njo mamake Afro Poison, anajulikana hapa Bukere yote.
Wewe.
Mbo kukitu kenye mimi naweza sema juu ya bajene, batoshe mikono mu mifuko, batumike, basifike kulengo ya kusema wewe unaweza penda mtu fulani njoo akutumikie ukule vyenye haukuchokea.
Ndio. Kutokea.
Tosha mikono mfuko utumike sa vile jeune. Na sie ba mama tuko natumika. Sa hivi sie ba bwana wetu balishaka kufa, me sie njo tunakulisha batoto tano. Unakulisha batoto tano, wewe unabasomesha juu ya nini? Hawezi penda mazarau zaraulike leo na kesho, uko nalomba mtu leo anakupa kesho anakuima. Ale position yangu ni gani? Ni kutosha mu mikono mfuko, mimi natumika juu avenir ya batoto wangu kesho ikwe ya mzuri.
Ndio.
Naweza shauria mwenzangu mwanamke asiende nategemea mfuko wa mwanaume jua hatumikaki ya kwanza ile. Juu inakionekana generation yetu wanamke wanapenda pesa, banamke wanapenda pesa ya bajoko inatoka.
Oui, oui.
Banshindwa tafutisha kazi yabo ya jasho yabo. Parce que na mimi niko mwanamke, siwezi tegemea pesa ya mwanaume mwingine.
Ndio.
Comme conseil gratuit, mwanamke hawezi pendana na mwanaume na sasa atachukiaka siku na utampatiaka.
Ndio.
Ukimpatia hata leo 50,000, kesho hata 10,000, na atasema na mie niko na sheri.
Na hata kuheshimia.
Na atakuheshimia. Mimi ukikuwa penda vya bure dile ndio samedi no. Unakuwa unaona banamuke asema mwanamke iko najihusisha ku pesa kidogo, japo kazi ya bure ishakuwa, unaweza uzisha machips kwa barabara, unaweza kia kusalon unasaidia mtu kusuka, utapata na pesa.
Ndio.
Unajua mwanamke kwanza hawezi kosa mwanzo ya kwanza business, parce que mwanamke ndio mtu wa kwanza anakuwa kipaumbele kwabo. Na mwanamke kwa mamake akisema kitu, mama haizi katala vile mtoto wake atasema.
Ndio.
Mama yote anaambia mtoto wangu siwezi penda utegemee mfuko wa mtu mwingine. Na niko kwanza business ya kuzisha chips haiko pesa mingi, eh? Inakuwa pesa kidogo. Mimi nakia shangale generation yetu kushe banamuke tunapenda pesa ya babwana watu sana.
Danger.
Japo haiko mzuri.
Nitaka kuuliza kesho ya mwisho mbele niende. Jogo inataka mpaka ya Kongo na ya Rwanda. Ile lia itakuwa ya Kongo ama ya Rwanda?
Jogo iki
Inataka mpaka ya Kongo na ya Rwanda. Ile lia itakuwa ya Kongo ama ya Rwanda?
Manake 50% ya.
Jogo ikitaga mpaka ya Rwanda na Congo haitakuwa ya fasi parce que ilitagiwa mumupaka, ilitagiwa katikati.
Jua nini? Yeah. Merci, anasema yeye jogo ikitaka haitakuwa ya batu yote, mwatapita pala na ilogota na wewe na kwa yake. Hakuna unaweza salimia barafiki yako bibi kwa tufuata sasa. Hakuna wa kusalimia. Mama unao hata salimia hata watu. Nisalimia hata mie.
Mimi nasalimia Sokrate mbo Afro Poison na wewe pia.
Merci domaine. Na mie peke bani ona nioneshe kwa na mie peke banisalimia. Alors leo ilikuwa tu topic ya leo. Mungu awasaidie tena.
Jina yangu naitiwa kujina ya Joseph Sebulimbwa. Conseil naweza patia vijana ya leo, sababu vijana ya leo hawapende kutumika kazi, banapenda tu ibakute pale njo maisha. Lakini mimi naweza kukwambia ile kujitoa kukazi inasaidia mutu, inamwachia ile mawazo mbaya mbaya kwenda nafikiria bya mutu. Depuis nifike mwaka 5 niko natumika hii kutukushona viatu. Situmainie mutu wa Bulaya, situmainie mutu wa kukongo. Hapa hapa tu hii mwaka 5 muchaka humu na njo niko nafanya hii kazi yangu. Njo naweza patia vijana ya leo shauri, badikaze kukazi ya mikono na Mungu atawasaidia. Kukazi ya mikono kuna kwa vitu yote, maendeleo yote kwa mkazi ya mikono. Kwanja hakuna kazi mzuri kushindia kazi ya mikono. Kazi ya mikono inasaidia mtu, inampatia mtu heshima bila kutegemea ya bwizi, bila kutegemea kitu ya mtu fulani. Njo ile naweza patia ba vijana ya leo shauri.
Ndio bajan benzangu mko nasikia conseil kutoka kwa papa. Il faut kujifunza bien qu'on soma, ndio kwa benye biko nasoma. Bien qu'on unaweza soma, mais apprentissage ya métier nayo inakuwaka ya bien. Kazi ya mikono gisu papa anasema nayo inasaidia. Juba mingi hapa Chaka anasema hakuna wakati ya kusoma. Alors fanya formation, jifunze kazi ya mikono. Sasa papa anaishi hapa mchaka 5 ans à travers tu kazi yake na hakuna siku ashaka lala njala ama ashaka kosa kitu na watoto wanalala njala. Alors papa, sijui kama unaweza kuwa na bandugu bakusalimia ama ba marafiki bandugu wa karibu.
Ndio nasalimia banduki yangu biko Kampala na bingine biko kule biri zako mimi natokeaka na bingine biko hata mumu Bukere, na basalimia sana na bapenda sana. Tuzidi tu kuombeana na Mungu, Mungu atusaidie kwa hii kipindi.
City Cobra TV, sisi kwa sisi, na haiko sisi kwa sisi tu mu makomedi, haiko sisi kwa sisi tu mu kuchekeana, na sisi kwa sisi ni kusema sisi kwa sisi tushauriane, sisi kwa sisi tushikane mkono na tuboreshe maisha yetu. Alors malalamiko inasemeka sana mchaka bajene abatumike, bajene wanakuwa maanake bapende ona tena kuku mu quartier, kusha kwa disparition ya makuku, batu habiko tena napenda afuga, je wanajua akifuga anafugia mwingine, anafugia jene, jene anakia naiba, anakula mabora. Alors tuko napenda tuulize wenzetu maisha balifanyaka aje juu bakuwe stable movie. Alors ndio maana inapendeza leo niulize ndugu yangu hapa. Jambo kaka, kwa majina wanakuita Kaka Amani.
Jambo. Amani.
Mimi naona vraiment uko nafanya kazi. Alors mimi naweza penda kwa muda kichache tu uzungumzie maisha yako. Juba mingi biko hapa mchaka anakuona unasukuma velo na bitu anakuona pumbafu, lakini yeye mwenye anavala bien, anakula bien, atumikake. Eske anatoshaka zile pesa wapi? Mais kesho nasikia bali mubana alibaka nguruwe ka watu, alibaka kuku ka watu. Shauri gani unaweza kuwa nayo ku vijana sasa vile weye?
Shauri ya hivi ni kuwatafutia kakazi, kukaza ukose au njoo kwa jikamata na mubaya.
Ndio.
Mtu sana auza vitu vyake, unaona wanaanza kumnyang'anya. Sasa shauri ikaza hata kazi ya kuwa nakupatia mitwalo 5 ni pesa, usikatae.
Ndio.
Hata ile mitwalo 5 itasaidia wazazi yako.
Sasa bengine wanasema si nao wanapendaga batumike lakini hawapatake makazi. Sasa wewe ulifanyaka nini juu upate kazi yako na uli create aye hii kazi yako?
Nilitafutishaka polepole. Aha, njo kazi kaanza tembea polepole na saa hii nikapokea mitwalo 5 inasaidia wa kunyumba.
Kwa hii kazi yako unafanya miezi ngapi ama miaka ngapi?
Miaka 2 tu. Yote ni saa hii niko na bumbuzi buwili na bunguruwe na bumakuku.
Ndio.
Saa hii tu vitu iko naenda polepole, maisha na kaza.
Ndio. Sasa vile vitu ulivipata tu kupitia hii kinga. Hii kinga ni yako ama ni ya kazi?
Ni ya kazi sasa.
Ya boss.
Mimi najitembezeaka, napata ipesa naweka. Saa hii niko fresh.
Ndio. Uko fresh. Ndio ndugu yangu, mimi naweza penda usalimie tu kama unaweza kuwa na marafiki bandugu wakusikie saa hii.
Hamjambo, kwa tusikiliza. Tuko hapa City Cobra njiko natuongelesha, tuko bien, tunakaza.
Ndio.
Merci, sitakubebea wakati ya mingi ndugu yangu, courage. Alors oui, très cher ami, ndugu yangu, ndeko na nga ozoyoka nga uko nanifata fasi yote ku monde entier. Vie hayako kuikala, vie hayako kukua parasite, vie hayako kudépendre na mutu. Dépend de toi-même, force yenye Mungu alikupatia uitumikishe, uimettre mkazi. Tournez toujours avec Tony le Pro. Na umu tuko deja mu salon ya Queens and Kings Salon hapa kwetu Kyaka Bukere B. Kubenye bashaka toka hapa Bukere banajua kwenye salon na kuwaka ni hapa tu njia ya kwenda Tambabiniga. Alors na par rapport na topic yetu ya leo, tulipenda tutembelee humu salon parce que tuko na besoin ya bachapakazi na hawezi conseiller mutu na wewe peke yako kenya ufaike, na hawezi saidia maskini na wewe peke yako maskini. Alors il faut que boss juu usaidie maskini or il faut kuwe na kazi juu uconseiller mwenye kwake na kazi kwa molfaka. Alors tutatwala ndugu yetu mmoja hapa naye atatuongelesha kidogo par rapport na topic yetu ya leo. Jambo ga?
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Kwa majina wananiita Bisimwa Kagulu Toussaint.
Ya. Papa Toussaint, tunashukuru tena kwa kutukaribisha hapa kwa salon yenu, bien que mko mkazi mais mnatupatia opportunité ya kuongea na nyie. Na topic yetu ya leo ni kuhusu vijana bajeni mchaka bana abapendi tumika, bajeni mchaka banajifaa ba parasite, banapenda bategemee vie ya facilité, banapenda baibe, banapenda bakuwe na numero za batu za babulaya juu vivre vie ya mendiacité. Alors wewe mwenye uko na travailler hapa, qu'est-ce que ulifanyaka, comment tu as fait juu ufike mwa hii niveau, na unaweza shauria nini bajeni benzako?
Bo, mie yenye mi naweza yenye iko pale, premièrement ya kwanza ni volonté na sens ya responsabilité. Juu mtu mwenye iko na volonté na sens ya responsabilité anadonaka courage yake yote ku vision yake. Wakati yenye mi nilianzaka jifunza kazi ya salon, mi nifikaka hapa Kyaka mu 2018, niliteseka hapa Mchaka. Juu je me rappelle ya un moment nilianzaka piga mandazi hapa na mimi nazizungurusha musoko, siku ya soko, siku haiko ya soko, natandika kubalabala. Après pale nikaingia mkazi ya kuuzisha samaki, nakuwa naenda nalangula samaki Kampala, naleta nauzisha hapo. Nyuma nikaingia mkazi ya kujenga, naanza saidiana na rafiki yangu kujenga. Alors lorsque nilimwambia kama nataka jifunza kazi ya salon, ile niko napana kwanza ka historique. Wakati nimwambia mimi naanza jifunza kazi ya salon, nitukanaka sana. Akanambia uko msenzi sana, unaanza jifaa mwanamke. Naanza jifunza kazi ya kuwa nashinda mu vichwa wa banamuke, unakuwa mshenzi sana, siwezi tena zoeana nawe. Alors nikajikaza na nikajidonner kwa ile vision yangu nilikuwa nayo. En tant que homme, mimi sijilimitake, mimi najua ka rendre flexible akili yangu. Nikajituma mu kazi ya salon, nikajifunza na gisi nilifika mu level yenye nilikuwa tayari kutumika. Ule mwenye nitukanaka leo ukimuona n'est pas bon à voir.
Wanyi unaweza mtukana sasa.
N'est pas bon à voir. Alors kitu yenye mimi ndeza nani kuba jeune, kila jeune mwenye anaweza kuwa na vision na anaweza kuwa na besoin naye aonekane sawa vile mtu, jidonner ku kazi yoyote yenye unajisentir que uko capable kufanya. Kama uko na hauna connaissance mukazi kidogo ya mikono, tafuta kwenye volonté yako itakutuma, wala kwenye unaona sa vile hii kazi nikiifanya mie inaweza nisaidia kunani. Tafuta hapa, tuko na mafasi za mingi za kujifunzia kazi za mikono za bure. FCA ishakatia masomo pale ya kazi za mikono, wanakufunza kubure. Utakuwa unafika kule unakula lunch, unakunywa na buya asubuhi yako, unajifunza na kazi na mwisho unamaliza kazi. Bien que abaya anza abaya kuwa na capacité ya kupatia kila mtu nani, utatafuta fasi utatumika na utatumika. Tuseme mtu unaenda jifunza mécanique kule, unapata ile inani kidogo na inakusaidia. Unaenda jifunza kazi ya msalon, kunyola, kusuka, ukimaliza pale hata upate salon ya kutumika mo, je ne pense pas que unaweza tafuta mtu mwenye utasuka mu quartier na umkose mwenye atakupatia kidogo ya kukula, ke kukuwa tu natumainia batu ya Bulaya. Je t'assure que mtu yoyote mwanatumainia batu ya Bulaya pour que asurvivre banakuwaka na madéception. Leo unaweza kuwa iko bien anakutumia ile inani, na ukishazoea vile déjà unawekea inakurendre make inakurendre unakuwa make hautakuwa tena na courage ya kutafuta kazi juu ya nini? Ushazoea vitu ya bure. Na mtu akishazoea vitu ya bure, c'est vrai, mimi nakuassurer kama ukifanya 3 mois bako nakupatia kitu ya bure kila siku, 4 mois bakikukata tu ako mkono, mon cher, kila mwenye atakuona atajua kama huyu mtu alikuwa na dépendre na mtu fulani. Lakini kama uko na ile courage yako ya kutumika, tumika malgré utaweza bulo masoutien bwa inje, mais tumika kwanza sa vile weye, Juu siwezi kukataza kukuwa na maconnaissance yako ya inaweza kucréer, metumika. De préférence wakikupatia ule upesa, tafuta hii business utafanya. Kuko ba garçon wanaenda tikita mabijoux, kuko wenye wanaendaka una créer hii nani yako, hii service yako yenyewe itaweza kuingizia kidogo. Kila kitu yenyewe unafanya ni business. Unaweza sema mimi nakuwa nauza wewe makuku wa kidogo, mimi nabufuga, ukifika mu level fulani mimi nauzisha na utakuingizia kidogo. Unaweza sema no, mie hapa mwa ile level yangu mimi naona nikifanya hiki sasa vile napata $100 yangu, acha nilangule amo ma montre, ndakuwa nazungurushia batipe na batanani, acha niuze ma chemise ndazungurusha kwa batipe. Kila kitu yenye mtu anajituma hako anaiwezaka. Ya kwanza ni kukuwa na volonté na aussi kukuwa na persévérance na endurance. Sikuwa juu tu unajituma mwa hii kitu leo, kesho nakatala na déjà unaacha. So shauri yangu kwa jeunes ni ile, tujikaze, tujitume mkazi. Juu siwezi furahi tunazoeana na wewe, kesho nisikie balikubana kubwizi. Eske mimi ndakusemeshaka tena na munjia?
Neda.
Bataniona na wewe tena baseme ule njoo rafiki yake na mwizi.
Anatembea na mwizi nini mwizi?
Aha. Alors, pour que tu éviter ile, tugarde ma connaissance zetu za mzuri, tujiévite na ule ma paresse. Paresse ndio kitu ya kwanza yenyewe na uwaka mwanaume. Trouve un garçon mwenye haiko napenda mwanamke mais un paresseux. Il attend que kwabo wampatie pesa ya kuuza pantalon njo aende répondre ku besoin za chérie. Alors conseil yangu kwa jeune, tukue ba responsable. Juu avenir yetu ina dépendre na shie. Na avenir yako inaanza sai. Haiko kusema seme avenir ni kesho. Jeune ni espoir ya sai. Juu kama una rendre maisha yako mbaya sai, utakuwa espoir ya nani kesho? Lakini ukitengeneza maisha yako leo sai, kesho utakuwa espoir ya mtu fulani. Juu mzazi atakutegemea, jirani atakutegemea na mtoto fulani atakutegemea. C'est ça.
Tunasikia vraiment, tunashukuru kwa conseil yako vraiment, na vraiment unaongea vitu vyenye vinastahili. Alors kuko ingine problème yenye inakuwaka ku terrain, ko mwenye iko na volonté, iko na persévérance, iko na kila kitu na anaétudier, alifanya ma formation, mais fasi yote ku porte yenye iko na toke ipatikane na nakosa hata mwanaweza mpatia ile fond ile mwanzo aanze hata tiasi hata mama matungulu kubarabara anakosa, unamconseiller nini?
Mon cher, création ya emploi hailombe pesa. Management, mu management wanakuambia unapashwa anza kujenga monument kuanzia ku zéro. Hauna chikumi, mais unaweza fanya monument. Tunapokeaka si 12 000 shillings. Avec les 12 000 shillings, we jeune ukijidonner kutafutia maisha kwa ile 12 000 shillings yako, unaweza anzia pale.
Explique quoi.
Alors, ukiuza 2 kilo yako ya farine, si ni 8000 shillings. Ukishauza nani kota ya nani demi kilo ya sukari ni 2000 shillings. Nakuwa 10 000.
10 000. Déjà 10 000.
10 000 kuna bakia 2000. Ukiuza makala ya 2000, 12 000 yako inaisha.
Inaisha déjà.
Je t'assure que mtu ukishakuwa na ile mwanzo ya vile, ukienda gongea mtu mweko nauzisha mafuta, namwambia mimi natanza piga mandazi sai, lakini nisaidie na deni ya mafuta ndakulipa nikishamaliza ipiga. Hata kuima. Juu ya nini? Hapa mimi nafurahiaka nani hapa mchaka habaimanake deni. Kama tuko responsable habaimanake deni. Watakupatia ile deni ya 1 litre ya mafuta, unapiga ndazi zako, bora tu ukuwe na ile volonté ya kulipa ule mtu saa yenyewe unamaliza. Ukishaanza tu vile, prochainement utaweza endea ule wa farine, unamwambia eh bwana, leo sina pesa, wewe nikopeshe. Ule wa mafuta unamrégler juu kesho tena akupatie, na unaanzia pale. Ile 2000 2000 utakuwa unapata inakusaidia kuendelea. Bora tu ukuwe responsable, ujue kama no, niko na besoin ya hii kitu tena kesho ndainani. Ama ingine ya des gens bebiko na jenga. Haiko mpaka utumike kazi ya bureau njo tu kazi. Hata mimi ulisoma wala nini, mimi si nikwambia nilikuwa najenga. Eske nilikuwa naangalia kwa masomo yenyewe nilisoma? Sikuwa naangalia kwa masomo nilisoma, lakini ndaangalia niko na besoin ya nini. Nilifika Kachaka sina na nguo, nilikuwa navala gilet, njo ilikuwa valise yangu na njo nani yangu gilet na t-shirt. Mais je suis parti kwa ile, nilijipiga ngambo na ngambo na nikajipositionner. Bien que mi siafika ku level yenyewe mi napenda niweze hako, lakini kameme mi siwezi lala njala. Niko na ma connaissance mu matière fulani fulani, niko mi si négligeake, donc si négligeake kila kitu inaweza nipatia pesa. Nikijua Chris yuko na kazi ya kupota, ndakuya pota. Nikijua mtu fulani niko na lazima ya keke juu nilitafuta ile skills juu ya nini zinisaidie. Ndaenda mimi nakutengenezea keke yako ndakula mo 5000 nitanisaidia nisilale njala nisilombe mtu fulani. Ni ndajua oh mtu fulani iko na nani, iko natafuta Kitu fulani ndaenda tafuta mwenyeko na ile kitu mwingine tuongee nipate amo ile commission. C'est pourquoi mwanaume mwenyewe iko na besoin ya kunani ni kucréer we peke, kwa na esprit ya créativité muwei. Usitake tu ase mpaka bani employer njo upate kitu fulani. Mtu ana créer ka emploi peke juu lorsque on a créé, mwingine ataangalia pale, huyu type anakuwa créative sana, acha na mimi nimuunge mkono. Saa moya intérêt inaweza toka mwa hivi vyake na utapata gisi ya kunani ya kuévoluer.
Yeah. Merci vraiment, tunashukuru kwa conseil yako Papa Toussaint, atoa kutolea wakati ya mingi juu tunaona tuko ku bureau na mko natumika. Alors mbele tuachie na Papa Toussaint, ningelipenda tu asalimie bandugu, barafiki bote banaweza penda bamusikie sai à travers City Cobra TV.
Ok. Bon, premièrement, ndaweza anza kusalimia boss lady, jo boss wa hii salon, Sarah da Queen, Sarah Shukrani. Nasalimia Sharif wa City Cobra. Nasalimia bapara yangu Kongo, Papa Kagulu na Mama Immaculée. Bon, mimi nasalimia kila mtu mwenye iko natufata sahi, na mimi nabaambia mujikaze, tusiishie hapa. Mjikaze kushare, mucomment na musubscribe kwa hii City Cobra TV. Tusaidiane tuiendeleshe mbele.
Merci, ilikuwa parole ya Papa Toussaint Kagulu. Ufanye kitu tu anakuambia, ucomment, usubscribe, ulike na ushare. Na ingine kitu na mimi nakwambia na uko na kiatu na wewe ukiwa humo kama uko vrai chéri mwanajitikaka, salon ziko mbili ni moja. Usiende mwa salon yenye banakusukaka unatoka unaosha yala vumbi.